SNTV Online, huu ni wakati wetu.
Ha, Dusko Dalla.
Yes, mambo vipi?
Mnyamwezi. Vipi?
Issue zinasemaje?
Fresh. Ah, mzee wangu unatumia kitu gani hapo kwanza?
Okay, hapa natumia chocolate milkshake.
Mm.
Okay, ndio nakihitaji kinywaji ninachokihitaji.
Ah, basi ana shida, umepata.
Okay.
Bwana, mzigo wako huu hapa.
Okay, fresh.
Ah, inabidi uishi nao kwanza.
Yeah.
Zipo mambo mengine hapo. Mambo mengi.
Yeah.
International DJ.
Tunapiga story maeneo.
Mzee unakuwa unakuja huko eh?
Mara moja mara moja nakuwa nakuja kutembea siku kama hizi za Jumapili, nakuwa nakuja hapa natulia, na ni sehemu nzuri sana.
Tunaona. Vipi kwanza? Mambo yanaendaje huko nje?
Mambo fresh kama kawaida.
Hatuonani.
Nipo pilika nyingi, si unajua kazi zangu hapa kule, kazi zangu za ki-DJ tena unakuwa unajua hapa kule.
Matamasha vipi? Kazi inaingia, maana mmoja kati ya ma DJs ambao wakali sana ambao wamesumbua mpaka leo hii ni wewe.
Yeah.
Vipi kazi zinaingia?
Kazi kama kawaida, lakini kuna changamoto kidogo tuliipata hapa, kulikuwa kuna maradhi ya corona.
Yeah.
Corona, kwa hiyo inafanya tusiweze kutoka nje kwenda matamasha yamepungua, lakini kwa hapa nyumbani watu tunafanya vitu kama hivyo vinaendelea, lakini sio kama mwanzo vilivyokuwa.
Bwana Dusko Dalla.
Yes.
Kwa wale ambao hawakufahamu Dusko Dalla ni nani kwanza?
Dusko Dalla ni DJ, ni mtu fulani ni DJ, vile vile ni mtu fulani ambaye amekaa sana kwenye studio. Umeona, ametoka sana kwenye studio mpaka kwa kwenye DJ. Umeona?
Yeah.
Yes.
Sasa Dusko, familia ile baba mama umetokea wapi?
Mimi familia mama yangu ametokea nani Kilwa.
Okay, Kilwa.
Kilwa. Baba yangu ametokea Mwanza. Yani asili yake Mwanza, lakini ameishi sana.
Kwa mzee mtu wa mainland, lakini mabalaa yote tunafanyia huko.
Yeah.
Turudi nyuma kidogo. Unajua mziki wa sasa hivi naweza nikasema kama unakuwa lakini pia unashuka.
Yeah.
Tofauti na mwanzo ulivyokuwa kipindi cha zamani enzi zenu.
Okay.
Ilikuwaje mpaka Dusko Dalla ameingia G Record pale akaanza kufanya mabalaa yake, akaanza kutoa baadhi ya wasanii ambao walikuwa hapo chini yake yeye mpaka wakasimama kufikia level zao?
Unajua mwanzo kwanza, mwanzo kabisa, mwanzo ilikuwa kuna kitu kinaitwa New Jack Family.
Okay.
Umeona? Hicho kitu New Jack Family kilikuwa kinadili sana na mambo ya UDJ. UDJ kudance, umeona?
Yeah.
Na katika New Jack Family akazaliwa msanii ambaye anaitwa Dully Sykes.
Brother Dully, brother man.
Dully Sykes ndo kwa sababu alikuwepo pale New Jack Family, ilikuwepo maeneo ya Kariakoo pamoja na Guru Ramadhani ambaye ndo alomwanzilishi wa hiyo New Jack Family.
Yeah. Yeah.
Kwa hiyo sisi tulikuwa kama family moja. Ushafahamu eh?
Yeah.
Nadhani unamjua, ni maarufu
Hey, yeah.
au anamuita Daddy G.
Yeah.
Umeona? Kwa hiyo tunafanya mambo ya DJ kwanza, baadaye sasa akawa Dully Sykes yupo pale anakuja na freestyle anaimba imba nyimbo hizi za Lost Boys.
Yeah.
Umeona?
Yeah.
Alikuwa anaitwa Chicks kabla hajaitwa Dully Sykes, alikuwa anaitwa Chicks.
Kabla hajaja Dully alikuwa anaitwa Mzee Chicks.
Alikuwa na freestyle katika beats zile. Baadaye tukaona Guru Ramadhani ikabidi ampeleke studio.
Daddy G mwenyewe.
Daddy G akampeleka studio na alifanya record katika studio moja ambayo inaitwa Mika Mwamba FM Studio.
Yeah.
Akafanya Julieta. Ndo song yake ya kwanza ilomtambulisha Dully Sykes. Na alifanya akawa yeye ni msanii wa kwanza kuimba chorus. Yani zamani watu walikuwa chorus zao wanafanya za kihip hop, lakini yeye ndo alianza kufanya commercial.
Okay. Yes, wanatembea sana. Okay.
Baada hapo tena ndo ikawa New Jack Family, wasanii wengi, ikawa combination ya wasanii wengi.
Sasa Sasa Dusko kama Dusko ameingia vipi juu New Jack Family mpaka akafikia kwenye G Records?
Unajua New Jack Family ndio ilikuwa street hapo, ndio tunakaa. Na ma DJ wengi walikuwa wanakuja pale wanajifunza, kulikuwa kuna chuo cha muziki. Na mimi ni miongoni mwa wa hapo ma DJ ambao wengi tulikuwa tunajifunza hapo.
Okay. Walikuwepo hapo. Yeah.
Baada hapo ikaja idea sasa hiyo, kwa sababu Dully alikuwa anaimba imba na mambo ya Bongo Flava ndo alikuwa ameanza.
Hey. Yeah.
Ikaja idea hiyo, ndo tukawa na msanii Dully Sykes peke yake.
Okay.
Baadaye tukawa tuna studio kwanza, tunalipia FM studio, manake studio zilikuwa chache kipindi hicho, studio chache.
Mnaenda mnalipia mnafanya kazi. Yeah.
Kama hujarekodi FM studio, Bongo Records
Zinahesabika.
na Soundcrafters au nani hii studio gani, MJ Records, maana studio zilikuwa zinahesabika.
Zinahesabika, yeah.
Na matamasha yalikuwa yakifanyika zamani. Zamani ilikuja, unajua kuna system ilikuja kwamba lazima uwe umenani umefanya track studio ndio unapata nafasi ya kuperform.
Ndio unapata nafasi, yeah, unapata airtime.
Lakini zamani watu wengi walikuwa wakitumia beats za watu za nje. Yaani tuseme Bongo Flava imezalika na hii miziki ya nje.
Yeah. Na hii, yeah.
Watu walikuwa wanafuata mfumo ule, alafu baadaye wakabadilika wakaingia studio wakawa wanabuni beats zao.
Wanabuni kwa. Sasa mziki wa Zanzibar nowadays umekuwa upo chini sana. Baadhi ya wasanii wetu wamekuwa wakilalamika sana hawapati airtime katika medias, I mean TV ama radio station. Na zamani hivi vitu vilikuwa havipo, ama wengi wanalia kwamba hawapati nafasi katika YouTube labda.
Yeah.
Zamani YouTube ilikuwa haipo na tunaona matamasha yanatokea, wasanii wanafanya kazi, kazi zinaenda.
Okay.
Unahisi wasanii wetu hapo wanakosea nini hapo?
Kwanza unajua kuna system ile, system imebadilika. Ushafahamu, zamani sisi tulikuwa tunatoa support sana, tulikuwa tunajitolea katika muziki huu. Tulikuwa tunajitolea, hatulipi chochote, tunafanya, tunajitolea kwa nguvu moja.
Lakini nafanya kazi, yeah.
Tulikuwa yani, ukisikiliza mapresenter wa zamani na ma DJ wa zamani walikuwa wanatoa support kubwa.
Yeah.
Hadi ma DJs wa club walikuwa wanatoa support kubwa. Lakini ikaenda sasa, unajua kila wakati inabadilika.
Yeah.
Mziki ukawa unaleta manufaa, unaleta pesa, watu wanabadilika.
Yeah.
Kwa hiyo vitu kama vile vinawakuta nao ma DJ manani wanakuwa wanatamani nao wawe na mafanikio, wafanikiwe.
Fanya. Yeah.
Ushafahamu?
Yeah.
Sasa inapokwenda vile, kwa hiyo pale hali ikabadilika. Mziki sasa hivi unahitaji pesa uweze kumove on, yani kuendelea.
Yeah.
Ushafahamu?
Sasa.
Lakini kuna kitu kimoja, kuna system inabadilika. Ni miaka 10 iliyopita, kama nilivyokuambia mwanzo, mziki ulianza kutumika
Yeah. After. Yeah, umetoka beats, una improve.
beats za nje, ukaimprove, ukaingia wapi?
Ukaingia kwetu sasa rasmi tukaanza kufanya sisi.
Ukaingia studio, tukawa tunafanya studio.
Yeah.
Na radio ulikuwa huwezi kupigiwa nyimbo yako mpaka uwe umerekodi studio. Kwa hiyo miaka ile ikapita, ikaja miaka sasa lazima utoe promotion uende.
Ndipo upate airtime pale. Ndipo uende.
Sasa hivi sasa zama zile sisi mziki wa Zanzibar sisi bado tuna zama zile za nyuma kwamba
Zama zile zikapotea. Sasa hivi mziki upo YouTube. Kwamba ili mimi nifike sehemu fulani ni lazima nipate airtime kwenye.
watu wa media iku promote, lakini sasa hivi mziki umebadilika hivyo.
Yeah.
Umeona?
Yeah.
Mziki umebadilika kutokana sasa hivi mziki watu wanaangalia kwenye YouTube, na wenzetu walikuwa tayari washaanza zamani process zile.
Washaanza. Zilikuwa tayari.
Ukitizama kuna nyimbo za Nigeria tulikuwa sisi tunazipiga za kina P Square, wala tulikuwa tujui, tunatoa huku huku kwenye YouTube.
Mlikuwa mnazitolea huko huko.
Umeona, tunachukua tunapiga na watu wanazifahamu.
Mnazichukua mnazipiga kwenye maradio mnaenda mnazipiga.
Ushafahamu?
Okay, yeah.
Kwa hiyo system imekuja kwamba sasa hivi mziki kwa mfano naweza kumzungumzia Diamond, sio?
Yeah.
Diamond na wasanii wengine. Diamond kuna kipindi kuna media zilikuwapo hazimpi support, lakini alitegemea hiyo hiyo YouTube, akafika na akaanzisha record label, wasanii wake wote wakatusua kwa kupitia hiyo YouTube.
Azimpi support, azimpi airtime. Na akafika mpaka alipokwenda.
Kwa hiyo mziki umebadilika.
Yeah.
Kwa hiyo sasa hivi usiseme kwamba wewe sijui media ikusupport, unatakiwa ujiongeze, uwe na YouTube yako, kuna mitandao mingi, uwashawishi wadau Ili wafuatilie YouTube yako, fungua YouTube yako, fungua kama yani mambo ya social network sasa hivi kila kitu.
Ambayo itakuwa iko active. Yeah. Yeah, for sure.
Umeona mtu hana time ya kusikiliza mziki wako kwenye TV, kwenye radio, hamna.
Yeah. Ya kukaa kaangalia tena kwenye TV, kwenye radio, yeah.
Sasa hivi ni mtu, kila mtu yuko kwenye simu anatizama, anatizama.
Kwenye smartphone anatizama.
Kwa hiyo na sisi lazima tujiongeze. Hii YouTube nayo itapotea.
Itakuja kitu kingine.
Kwa sababu vishakuja vitu vingine, kuna Tridado, Sports TV, umeona hivyo vyote wasanii wanapata pesa.
Yeah, inakuja tu. Yeah.
Tena hivyo hizo nani zingine social network hizo zingine wanapata mara mbili ya YouTube, kwa sababu YouTube sasa hivi imeingiliwa na kila mtu.
Yeah.
Kwa hiyo ndio maana itaenda
Watu wote tuna base YouTube, tunajua huko ndo kulipo. YouTube nayo itakaa pembeni, utakuja mwingine.
itapotea. Kwa hiyo mziki uko hivyo. Hata umeona sasa hivi Alikiba katoa, Harmonize katoa, lakini haiko kwenye radio, iko kwenye YouTube, anashindana kwenye YouTube.
Harmonize kaachia ngoma yake. Haipigi airtime kwenye radio wala kwenye TV. Yeah.
Umeona? Ina maana mziki sasa hivi umeelekea huko. Kwa hiyo
Sasa wasanii wa Kizanzibari tunafeli wapi ama artist wa Zanzibar? Kwa sababu unajua hizi siku hizi hamna ambaye upcoming artist ambaye atakuja atakuwa na make headline sana Zanzibar atazungumziwa, hamna mtu kama huyo.
yani umeona?
Wakati kwa upande wa pili wanakuja wengi hao wanatusua nyimbo moja tu wanaishi.
Okay. Unajua ndo kitu nilichosema, mziki sasa hivi unahitaji pesa, na cha pili unahitaji kujipromote wewe mwenyewe kama mbunifu, yani katika social network uwe una ujanja wa kufanya wewe ili uweze kutusua, yani wewe uwe na ushawishi mkubwa kwa watu, kwa mashabiki zako, ushafahamu, uwe na ushawishi mkubwa.
Ubunifu uende ya kwa mashabiki zako huko nje. Yeah.
Yani ndio sasa hivi hamna kitu kingine, hamna uchawi mwingine zaidi ya huo. Kwa hiyo wasanii wa Zanzibar waelewe kitu kama hicho, kwamba wakina Berry Black wale walipata support kipindi kile, ni walikuwa ni wakati wa media.
Yeah.
Sasa hivi media haina media sasa hivi hata kama itapigwa haina, mitandao ndio ina nguvu.
Media hamna. Sasa hivi media haishiki, haina nguvu.
Sasa hivi utaona watu wana trend, hata watu mtu hata anachekesha tu ana trend.
Yeah, for sure.
Kuna vituko kibao vina trend tu na mtu anakuwa maarufu.
Yeah, for sure. Mtu anakuwa maarufu dakika moja tu.
Ushafahamu? Kwa hiyo ujue dunia imebadilika na inataka hivi, inataka kiki, inataka nini ili uweze uboost lazima.
Uboost kidogo.
Dunia inataka hivyo.
Yeah.
Sasa kama hauna vitu kama hivyo, na Zanzibar hamna vitu kama hivyo vya kiki vya nini.
Hamna.
Kwa maana hiyo tutachukua time sana kuweza kunani, tutalalamika sana.
Ili kukua kimziki wetu.
Umeona, tutalalamika kwamba media inatoa support, lakini sasa hivi mziki umebadilika.
Yeah. Umebadilika, sio zama zake media tena kupush mziki.
Wasiseme kwamba wapewe support, tunasikiliza sisi wanapata support, lakini umebadilika. Na hiyo support sasa hivi uwe na pesa. Sasa wewe hapo mzee, wewe presenter, mimi msanii, unaniona nasukuma mpira unafikiri inakuwaje?
Hamna tu ile free kizamani zamani ile. Yeah.
Lazima nitaweka roho ya hivi, au sio?
Kabisa. Sasa lazima nitakunje kidogo.
Lazima nitakwambia bwana, maliza kidogo, maliza.
Uwa game kwanza ndipo mambo mengine yaendelee.
Ushafahamu? Kwa hiyo vitu ndio vinavyoenda.
Yeah. Hilo nalo pia nahisi linachangia sana ile kushusha mziki wetu.
Inachangia. Alafu vile vile na support kidogo serikalini si kubwa. Umeona?
Yeah.
Vile vile inaonyesha support kwa wazee, kwa wazazi pia si kubwa.
Pia si kubwa.
Unajua kila jambo linahitaji support kwa wazee. Kama mzee alipendi la kuwa linachukua uzito kufanikiwa.
Na kwa linaenda tu. Yeah. Bwana Dusko Dalla International DJ, naweza kukuita hivyo.
Yes. Okay.
Dusko Dalla, kwa DJ International ilikuwa ni ndoto yako since upo mdogo, ama zile harakati za ukubwani zile ujanani pale tuna fight hatujui nini cha kufanya tukasema bora ya mimi ninge huku niwe DJ?
Mimi mwanzo kwanza nilikuwa napenda sana kuproduce. Yaani nilikuwa napenda kutengeneza beat.
Kutengeneza beats, yeah.
Lakini ikaja kunijia wazo tu, kwa nini sibezi?
Kwa nini si DJ mimi?
Kwa sababu kwenye udj mimi ndo naweza sana.
Yaani ndo unaona utundu mwingi upo huko.
Yaani ndo na kipaji changu, ushafahamu kipaji kiko kwenye udj.
Yeah.
Ndio maana kitu ndo ambacho naweza na kitu ambacho kimenipa mafanikio na kimenipeleka sehemu tofauti tofauti.
Kabisa. Tofauti tofauti. Yeah.
Umeona, kimenipeleka duniani huko. Unasema duniani.
Inaonekana passport ina mihuri mingi sana.
Umeona ni udj, sio kitu kingine zaidi.
Yeah. Yeah.
Kwa hiyo lazima nikirespect, na umaarufu imenipa huo udj.
Yeah.
Umaarufu, yani nimepata umaarufu kwa ajili ya udj.
Dusko kama Dusko DJ ndo ambao umemletea.
Watu wengi tumefahamiana kwa sababu tunakutana na watu tofauti tofauti, ushafahamu.
Yeah. Yeah.
Kwa hiyo kitu kama hicho.
Sasa Dusko, nafikiria kwa ili tukuze mziki wetu wa Kizanzibari, unaonaje kila DJ ama kila producer akawa na artist wake ambaye anampeleka mjini? Yaani kama Dusko namchukua labda London Boy, mimi nitamchukua London ndo nitapromote.
Yeah.
Anatokea DJ mwingine ama producer mwingine ama presenter mwingine, mimi nitamchukua msanii fulani nitampeleka. Hiyo nahisi haitasaidia kukuza mziki wa Zanzibar.
Sasa inatakiwa sio hivyo, kwa sababu kila DJ, ma DJ wako wengi.
Yeah.
Ina maana
Wale ma DJ ambao tayari wana majina yao hapa Zanzibar, wana airtime, wanasikilizwa.
ndio hata kama hao wana ndio tu wako wengi.
Mtokee kama Dusko 10, afu kila mmoja akasema mimi namchukua msanii wangu.
Inatakiwa tupeane nafasi. Labda bwana, sasa Zanzibar tumeamka, tunataka tufanye kitu ambacho tunataka tupushi mziki wetu.
Yeah.
Labda kila baada ya miezi mitatu tumtoe mtu mmoja tumsimamie.
Mtu mmoja. Huyu ndo tumpeleke huyu mpaka afike.
Kwa hiyo ma DJ wote wafanye support kubwa mpaka wanafanikiwa. Nadhani kitu kama hicho hapo kinawezekana. Na support kwenye mitandao nini, watu wadau wale wafungue hizi nini social network, wafungue wa support, alafu zitasaidia.
Yeah. Hizo pia nasi zitasaidia hizo.
Alafu kitu kingine, wasanii wa Zanzibar wanakuwa wanaoneana choyo. Nachoona utakuta fulani katoa track, katoa single tuseme mpya, katoa cover, yani kuna baadhi ndo wanapost,
Baadhi anapita nayo tu.
hawaposti. Sasa unafikiria inakuwaje? Nyinyi wenyewe kwanza mjajiongeza, sasa wadau nao watajiongeza.
Hawezi kusaidia. Yeah.
Inabidi mnatakiwa nyote mjiongeze vitu kama hivyo.
Hawezi. Yeah.
Kwa hiyo mnatakiwa wote tujiongeze, yani wadau pamoja na nani, support inatakiwa.
Yeah. Kwani Dusko Dalla amesoma sana eh? Dusko elimu ipo.
Yeah, mimi nimesoma. Elimu ipo.
Tumesha la ngapi?
Mimi nimesoma mpaka form 6. Umeona? Baada hapo nikaingia chuo.
Kaingia chuo.
Umeona? IFM pale, chuo cha biashara.
Yeah.
Lakini sasa ilikuja matatizo. Baadaye mimi mzee wangu alifariki niko mdogo.
Okay, pole sana mzee.
Ushafahamu?
Yeah.
Niko mdogo sana. Kwa hiyo kana nisomesha shemeji yangu, ushafahamu?
Okay.
Shemeji yangu naye akaja akafariki.
He, wote wakaenda.
Kwa hiyo mimi nikashindwa tena ku move on, kuendelea kwenye chuo.
Kuendelea tena.
Kwa hiyo ndo nikana
Nasema acha nianze kustruggle mimi kama mimi.
na struggle mie kama mie. Kwa hiyo nikanaendeleza hichi kipaji changu nilichokuwa nacho. Ndo hivyo. Lakini elimu ya accountant naweza, ukiniweka benki, ukiniweka sehemu yoyote naweza, naweza vitu kama hivyo.
Ah, tunaua game. Ah, sasa Dusko, kuna vijana ambao wapo mitaani na wanawish siku afike.
Okay.
Kuna madj wengi sana mitaani wanawish wafike alipofika Dusko. Wapite njia zipi labda ili wafike hapo ambapo wewe upo?
Kwanza kama unakipenda kitu jiamini, jiamini kukifanya.
Yeah.
Yaani bwana, usisikilize kama kitu una mwelekeo nacho, fanya, ushafahamu.
Fanya.
Yaani uwe na mapenzi nacho kile kitu. Ukiwa huna kitu kile mapenzi nacho, ufanikiwi.
Hamna kitu.
Wewe fanya vile vile, ukiwa fundi focus na kile kitu, usifocus na mambo mengine.
Focus na kile kitu. Yeah.
Ukiwa si kila, ukiwa cameraman, ukiwa mtangazaji, wewe focus na kile kitu.
Yeah. Kile kitu, yeah.
Utafanikiwa tu. Ipo siku kitakupeleka hatua nyingine.
Moja, yeah.
Hatua moja kwenda nyingine.
Takutoa hapa kitakupeleka huku.
Sie tulianza hivyo hivyo. Watu wanasema, Waswahili wanakuambia mbuyu ulianza kama mchicha.
Kama mchicha for sure kabisa, yeah.
Okay. Yeah. Nashukuru ndo kitu kama hicho na
Sasa wapite labda triki gani ambazo sawa wanaamini wanachokifanya, lakini sasa kuna zile key ambazo wanataka labda piteni hivi, fanyeni hivi hivi ili mfike hapa ambapo sisi tupo.
unajua
Kwa sababu unajua wengi wetu wanaamini ili mimi nifanikiwe labda niwe na management. Wakati kuna watu wanatusua bila management, ni wao tu wapo single
si management, ila ninachosema kwamba tujitahidi hapa tufanye, tupate mdau ambaye ataweza kufungua chuo.
hapa Zanzibar.
Chuo cha DJ. Yani aweze kuwa, kuna watu unaweza ukasomea ukajua jinsi gani ya kujiongeza.
Kushika mashine afu ukajua mwenyewe unafanyaje.
DJ vile vile ni kipaji, lakini kuna sehemu kuna vyuo unasomea. Mimi nilienda Dubai, ushafahamu, nikafanya interview.
Yeah.
Nilikuwa kuna club moja nikafanya.
Yeah.
Kuna mwenzangu alikuwa Mkenya, tulikuwa interview wote wa Kenya.
Yeah.
Fahamu. Mimi nikafaulu interview.
Yeah. Yeah, ka lose.
Lakini kilicho nifelisha mie, yule alikuwa niwezi mie. Mimi nilikuwa na skills kubwa.
Ku high performance kabisa.
Lakini mimi nilichofeli cheti nilikuwa sina.
Yeye amesomea, wewe una cha mtaani.
Mimi na kipaji, ushafahamu.
Yeah.
Cheti ndo kilichonikwamisha.
Kilichokufelisha.
Ushanifahamu?
Yeah.
Cheti kilinikwamisha.
Kwamisha.
Lakini mimi nilikubalika sana na mpaka wakanihitaji.
Okay.
Ushafahamu, lakini cheti.
Yeah.
Kwa hiyo kuna vitu vingine kama una kipaji chako ukipata muda jiongeze, japo upate gamba. Kwa hiyo itakusaidia.
Nitakusaidia kukutoa sehemu moja kupeleka sehemu nyingine.
Sio kama we una kipaji ndo upotezee.
Hasa Dusko, hizi bifu ambazo zinaendelea sana sasa hivi katika mitandao, maybe wasanii huyu na huyu, huyu na huyu, hii kuweka team A na team B, unahisi zinaguza mziki wetu ama ndo
Hizo ni moja katika changamoto za kiburudani. Sisi naomba isifikie huko, tuweke beef tu za kimusic.
Mungu atuepushie hayo? Yeah.
Wenzetu tunaona wa Nigeria wanapeana support, wana beef, utaona beef huku za mitandaoni, wanasapotiana na wanakuwa pamoja, maisha yanaendelea.
Lakini ikitoka kazi, kazi na supportiwa 100%.
Ndio maana unaona wao wanafanikiwa kimusic, alafu wao wameanza kuingia kwenye game. Tusiwaone wa Nigeria kwamba wameanza kuingia zamani sana.
Juzi tu kuna madogo kibao wanaingia kwenye game, bado sisi tupo.
Yani wapo, yani wao washatusua mbele zamani mziki wao.
Yeah.
Hatuwezi kufananisha na sie. Si hamna, niambie msanii gani ambaye anajulikana tangia zamani. Kwa hiyo hamna.
Hamna. Yeah.
Kwa hiyo vitu kama hivyo.
Sasa wale madogo ambao wanakaa mitaani na vipaji tunawasaidia vipi ili wafikie zile dream zao? Wapo wengi sana mitaani tunaishi nao, afu wanatamani wafike level fulani. Tunawasaidia vipi sasa?
Mimi naona kwa sasa hivi yani kuna vitu ambavyo unaweza ukajisaidia we mwenyewe. Kwa kuna program zipo, unaweza ukamwambia mzee akununulie laptop. Kuna program za ki-DJ siku hizi unafanya, ni software tu unafanya siku hizi.
Nyingi tu utafanya mautograph. Yeah.
Hata kama unakosa ile hardware unafanya kwa software, mambo yanaenda.
Yeah, sure.
Unaona, wafight vitu kama hivyo, fight upate laptop, mambo yanaenda.
Bana Dusko, elimu ipo. Kwani Dusko Dala na spelling ngapi? Dusko Dala hii, Dusko Dala.
Disco
Na spelling ngapi? Nisaidie kidogo.
ina kama 5 B kama 8 hivi na kama 9 au 10, kitu kama hicho.
Bado hujatupa jibu. Zina spelling ngapi kwani Dusko Dala hii, Dusko Dala?
Dusko Dala,
Tupige kwa madole kwanza.
okay.
D U S K O.
B U O alafu D 5 D D A double A F A.
Hizo tano. Alafu D U double L double L A.
Umeona?
Ngapi hizo?
Hizo ni 5 nazo.
Kwa hiyo ziko 10.
10.
Sure kabisa.
10.
Dusko Dala, hujafikiria labda siku kuanzisha maybe label yetu sisi kama sisi, Dusko kama Dusko akawa na record label yake, akawa anasimamia baadhi ya watu, akawa anaenda kupitia yeye
Na dream hizo.
hapa hapa Zanzibar,
Yeah, na dream hizo.
ambazo utakuwa unachukua vijana wa mtaani unawaweka hapo, then wanaenda mjini.
Na dream hizo, naomba Mungu anisaidie niweze kufanikiwa kitu kama hicho, nipate uwezo, lakini na dream kama hiyo ya kusaidia wenzangu, nalipa fadhila.
Dusko amesaidiwa sana, inamaanisha mpaka amefika hapo. Kuna watu ambao walimbeba sana huko nyuma,
Yeah, wapo watu.
bila wao singefikia Dusko kwa hapa alipo.
Yeah.
Sasa kama tunakutana nao, Dusko ana react vipi kwao? Ama fadhila gani ambazo anarejesha?
Yani shukurani nyingi. Kwanza mimi namshukuru sana ndugu yangu wa karibu ambaye anaitwa Gulu Ramadhani au DJ G Lava.
WC, yeah.
Yeah, yani yeye ndo kanishika mkono katika mambo mengi sana. Namshukuru yeye ndo kanipa support mambo mengi na mpaka yeah, na sio mimi, kawatengeneza wengi sana.
Yeye ndo amemtengeneza Dusko ambaye tupo naye hapa.
Wengi sana, wasanii wengi wamepitia kwake, ma DJ wengi wamepitia kwake. Umeona? Wengi sana. Na mpaka leo tuko pamoja, tunasapotiana kwa vitu vingi, tunapeana ushauri vya hapa na pale. Ya, huyo namshukuru.
Kuna maneno mengi ambayo yanaendelea Kwamba Dusko Dalla anavimba sana. Ushakutana nayo sana bwana, Dusko anavimba. Dusko ukimpigia simu apokee. Anavimba, yani shoti anavimba, Dusko anatuvimbia siku hizi. Na pia hana support kwa vijana wengine, ni zaidi yupo na Triple R and Z. Tunapokea vipi maneno kama hayo?
Hayo maneno si ya kweli. Ushafahamu?
Ah, no, anasema kwa sababu unajua matukio mengi tunakuta sana upo na Triple R and Z na sio wasanii wengine. Yaani almost matukio makubwa mingi sana upo nao wale.
Wale wasanii wale kutokana wao wenyewe wanajali kwamba yani ni watu fulani ambao wanakutafuta kila wakati na kila jambo unajua mtu si akusaidie lazima akupe pesa, yani hata mawazo, bwana tunataka kufanya hichi hichi, tuna idea hii na hii, kwa hiyo tunapeana support vitu kama hivyo.
Yeah. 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 Yeah.
Lakini mimi wasanii wote karibia wasanii wote wa Zanzibar wananielewa mie, huwa natoa support nyingi kwao.
Yeah.
Yani tangia zamani mimi kuna wasanii wengi ambao walikuwa wasiwezi kujulikana, wasiwezi kutoka, lakini mimi niliwasupport.
Mkono wako ndo umepita.
Kina Nasri yao, Nasri wa Vanilla nilimsupport mie. For the first time analetea CD yake. Umeona? Aliniambia bwana brother, ni na kila sehemu nikienda naambiwa bwana,
Bro, CD sijui hamna kitu.
wananiambia mbovu, lakini mimi nikachukua ile nyimbo nikaisikiliza nikasema nzuri.
Kaanza kupiga
Basi nilivyoisupport mie, wote wakaisupport na walimpigia simu, bwana tunaiomba ile nyimbo.
watu nyuma wote wakaifuata.
Umeona vitu kama hivyo. Wengi wasanii wengi nimewatoa toa, nilikuwa na wasupport sana.
Sasa unahisi kama hivyo ikitokea nafasi kama hiyo, akatokea Dusko mwingine analetewa kazi labda na msanii kama underground artist, akimletea kazi akimwambia hii kazi haieleweki, itakuza mziki kweli namna hiyo?
Inategemea na kazi yenyewe, kwa sababu unajua kazi sasa hivi nyimbo
Unaweza ukakuta kuna dogo anafanya kazi yake mtaani na kubalika sana, watu wanamwambia hii kazi, anaipeleka kwenye media labda anaambiwa hamna kitu.
unajua kuna kitu kimoja, muziki sasa hivi unafika mbali.
Yeah.
Hii mitandao YouTube, sio Instagram, Facebook inafika mbali, yani worldwide tunaona.
Yeah.
Kwa hiyo unatakiwa sasa hivi ukifanya kitu ufanye kitu cha uhakika, so unatania, so unajaribu.
Yeah.
Yani unaweza nyumbani hapa sikukubali, ukaja ukakubalika Kenya, ukakubalika sehemu nyingine yoyote duniani ukakubalika na ukahitajika na ukapata support, ukashangaa. Kwani watu wanaenda kufanya show huko wapi? Uingereza, Marekani, nyimbo zao wanajua kama zinapigwa kwenye mitandao tu.
Yeah, for sure.
Umenielewa?
Yeah.
Kwa hiyo vitu kama hivyo kwenye mitandao tu.
Kuna watu ambao wanaishi mitaani wanatumia sana madawa haya. Wanatumia mabangi, mihadarati mingi wanatumia. Dusko wanatumia vitu vya aina hivyo.
Vitu kama hivyo nashukuru Mungu kanusuru, situmii vitu kama hivyo.
Tunywe pombe.
Mie ulevi wangu music tu.
Hatulewi.
Yaani huo ndio ulevi wangu mkubwa.
Vitamin C ya music tu mzee, ndio ipo hapo.
Yeah. Mimi vitu kama hivyo ndio maana nimeweza kustick mpaka leo niko hivi bado na survive.
Kuna matamasha makubwa yanafanyika kama Tigo Fiesta maybe. Kuna Sefa na matamasha yao ambao wanaanzisha, lakini hatuyaoni kuja Zanzibar. Nini ambacho kinakwamisha ile kufika huku? Wanazunguka nafikiri Tanzania nzima, lakini Zanzibar hayafiki yale.
Unajua Zanzibar watu hawajaamka bado ile entertainment.
Hata shows pia unakuta kama sasa hivi Nandy na festival yake anazunguka mikoa, lakini Zanzibar hatuioni. Kwa nini?
Mwamko mdogo. Mimi nakwambia kwa sababu kuna wakati fulani aliletwa Shaggy, aliletwa hapo Ngome Kongo, na kiingilio kilikuwa rahisi tu 20,000.
Yeah.
Wakati wenzetu kule mainland walienda wanalipia 30,000 mpaka 50,000, lakini 20,000 watu hawajajaa.
Ukashushwa
Ilikuwa kama tuseme kama show ya kawaida tu, watu hawajajaa hivyo.
na ndo kaja big artist pale.
Big alafu kipindi hicho Shaggy kweli, so Shaggy nini?
Sasa Wazanzibari tutumie trick gani ili tuwashawishi matamasha ambayo yanafanyika kule huku pia afike?
Unajua Zanzibar dini ipo nyingi, kwa hiyo watu wanakuwa wana muhali ule.
Ama unahisi pia mapromoter wanachangia kwenye hili?
Na mapromota wanachangia kwa sababu kuna kitu ambacho kinawafanya wao wasifanye supported sana, Kutokana na ile haiwalipi. Unajua unapofanya biashara lazima ujue kwamba hii itakulipa.
Hii itanilipa vipi?
Na ndio maana wewe angalia wasanii wote wa Zanzibar waliofanikiwa walitoka hapa Zanzibar wameenda bara ndio wamepata mafanikio.
Ndo amenyooka.
Hapa umetengeneza njia, lakini kule umefanikiwa.
Ametengeneza njia tu kwamba mimi natokea Zanzibar. Yeah.
Na wengi walipita. Yaani kuna kitu ambacho mziki ukichunguza mziki, michezo chezo mingi imeanzia Zanzibar ujue.
Lakini kufanikiwa ile kutengeneza mafanikio ni upande wa pili.
Fanikio upande wa pili, kwa sababu kule kuna watu wengi. Utakuta eneo moja tu lina watu wengi. Alafu wanakuwa wanapenda wale yani wanapenda vya kwao. Yani ule kwa mfano utakuta msanii labda wa kitaa fulani, kwa hiyo anasapotiwa na watu, unamsupport.
Mtaa mzima unajiorganize, unamsupport yule mtu.
Kwa sababu anatangaza kile kitu sehemu aliyotoka.
Yeah.
Lakini hapa sasa utakuta hamna support kama hizo.
Mzee, kwani unakuja sana hapa eh?
Hapa ndo mahala pangu hapa.
Hatuonani.
Mahala pa kujidai.
Basi mimi nifanye nikuache, nikuulize swali la mwisho.
Okay.
Hivi nipate nikaendelee na kazi kule. Hivi ikitokea kwa Mheshimiwa Rais pale kuna waka moto, muda huo huo hospitali ya Mnazi Mmoja pale nako hakufai.
Naam.
Wapo ambulance faster mzee wangu, unaenda kuzima wapi? Faster ile vuvu kote, faster unaenda kuzima wapi?
Hospitali kwa sababu ndo kuna watu wengi, kuna wazazi pale, ushafahamu. Kuna wazee wetu, kuna watoto wetu, ushafahamu. Lazima uokoe roho za watu wengi.
Ambulance lakini
Yeah, ndio tena kuokoa pale roho za watu wengi pale zipo.
unaenda kuzima moto na ambulance mzee.
Kuna wajawazito pale, kuna kila aina watu ambao hawasojiweza. Kwa hiyo pale kwa sababu kuna watoto ambao watajenga taifa baadaye. Sasa wakipotea au inakuwaje?
Kwa hiyo tunaenda kuzima moto na ambulance pale mzee wangu.
Pale tunazima.
Ambulance kabisa.
Ambulance wewe huwezi ukatumia fire, unaenda kuzima.
Ah no, ambulance sisi tunaenda kuzimia moto fast hospitali pale. Kuna waka, kuna wajawazito, kuna mama zetu. Mimi nikuache uendelee mwanangu, nipo kule nafanya kazi.
Okay, hello.
SNTV Online, huu ni wakati wetu.